Ni muongo kabisa, uongo na kai, siwezi.
Bro, kwani wewe uogopi kubebwa na Subaru?
Ikuje, nilisema Subaru ikuje venye itakuja. Unaona venye simiti na inuanga ya 150. Hiyo gari tangu tufika hata kama Nairobi na letu ama ni wapi napelekwe. Better tukufe sisi wote. That's what I can say. Better I die with them inside that car. Kama wote nipige risasi ya kuniua, tutakufia hapo. Mimi sio kuuziwa uoga. Mimi hii suri nataka kuuziwa uoga. Hebu iangalie.
Gotha Mgothe, umeweza kupata zile mathreats?
Ha?
Umeweza kuthreateniwa?
Wakati nilikuwa na threateniwa ni ile maandamano ya kwanza ambao walikuwa wananipigia simu wananiambia, kijana, unajipenda ama hujipendi? Wachana na serikali. Nikamwambia bro, kama uko na roho kuja tu, si uko mbali. Kama hadi kwa nyumba nichukue. Wakalenga mpaka leo wajaini nipigia. So naongojea wapige tena. This round naambia niko mahali kujeni. They don't know who I am first of all.
Who are you?
They don't know. They will know. Watajua tu tukiwa wawili. Hiyo siku watanikujia ndio watajua mimi ni nani.
Anaenda Mgothe, mimi nakuonanga ukitetea Rigathi Gachagua sana.
Yes, I Gotha Mgothe. Kijana wa half term, kijana Regeji. Niko Kimbo leo kidogo kuongea wa 1 2 3. Jaluo moja ambayo ana support Mogikuyu.
Mgothe.
Na mimi napenda Kikuyu kama kitu kingine. Before hata tuendelee, nimesikia CTV tuko nayo hapa na Fagilia TV.
Tent TV.
Okay.
Sasa Mgothe, unajua wewe ndio talk of town saa hii.
Niulize ji. Lazima nikuwe top of town. So long as Kenya haiko in safe hand. Lazima niongee. Lazima niambie wananchi the right thing and the bad thing.
Tumeweza kukuona kwa hiyo protest ilikuwa inaendelea ya Albert Ojwang. Sijui unaweza tuambia nini, tumekuona ukiwa front line.
Albert Ojwang is a Luo. Albert Ojwang is a Luo first of all. Na mimi si kitu moja ambayo nasemanga, so long as Wajaluo wako kwa serikali doesn't mean ati utakuwa unatuokota one by one, which ilituuma sana na bado tujamaliza. Hii ilikuwa tu ni testing, tuone kama makarao wako rada ama wamelala, lakini tumeona ni kama wanachangamka kidogo, which is good. So tuna range ingine mbaya ambayo inakuja next week but one. Hiyo ni yeye, ni Mungu anajua mahali tutafika.
Lakini Mgothe, nimeona watu wakisema Raila baba ambaye mnatii sana kaa Wajaluo hajaongea about hiyo kifo ya Ojwang.
Unajua kuna kitu kingine unaweza sema na labda inakuwa ni sacrifice ya Kenya, you never know.
Ojwang.
Ndio wengine wa benefit. So mi hapo siongeangi mingi about that. What I can just tell the government of William Samoei Ruto, mimi si ya Kenya, hii ni government ya mtu. Kuna PR ambayo tumepigwa PR ya jana. Tunaambiwa ameshika OCS. OCS anashikwa saa hii mchana tukiona, usiku ako na bibi yake. Nani anajua? Kwani unalalanga na OCS kwake? Mnalalanga na OCS kwake, mnamjua? Anashikwa mchana, TV na tuonesha ako Central, ako Kamiti, ako wapi, lakini usiku ikifika bibi yake anampikia ugali.
Sasa hivi wameonyeshana ako Lang'ata.
Si saa hii ni mchana, usiku kwani imeingia? Saa hii ni mchana. Ikifika saa 1 ama saa 2 unadhani hawatakuwa pamoja? OCS akaamua kuingia chupa, akasema sasa pia mimi niko kwa serikali, siwezi uza serikali nifutwe kazi, wacha nifanye iko better, sisi hatukatai. But kama hao watu wako kwa kazi na wanahudumia wananchi, they supposed to know that we are the government. And this government is not for somebody. This government is for Republic of Kenya. Ni kama SHA. SHA wakati Uhuru alikuwa kwa government ilikuwa inaitwa NHIF. True or false? Ruto ameingia kwa government inaitwa SHA. Na hapo kulikuwa na Equity imeshikana na hiyo NHIF. Mbona hiyo isikwange na jina moja kama Equity? Equity mbona isichenjiwe jina? Na SHA kama unataka kujua this is a project of somebody. Mnabebwa ndogo, SHA inakuwa NHIF, NHIF inakuwa SHA. Mbona Equity jaibadilishwe andikwe KBC ama KCB? Mbona Equity ni Equity, cooperative ni cooperative. Mbona hiyo NHIF ikuwe SHA? Mwenye ataingia ataita aje? Njuguna ama Odhiambo? Huh? Just asking a simple thing.
Sasa we Mgothe unamaanisha wana change story from
Hii ni business. It is a business of somebody. Let the guy do his business. We only remain with half term. Na tunasema ni half term, not even one term. And we are angry on it. This government is supposed to know that we are the king of this government. Sisi ndio kusema. Na nilisema mimi hata mkiniua ama mnifanye torturing venye mlifanya huo msee, nimezaa mjuni ambayo ni kichwa mbaya hata kuniliko. So means bado government iko. Opposition bado iko. So mimi uoga niliachia ujimoto peke yake. Nikiona natoka mbio. Lakini askari Hata huyo wa Central.
By the way, Gotha Mgothe, tumeweza kuona pale picha yako ikitrade pale. Ulikuwa pale.
Sasa hiyo nilikuwa Central Police Station.
Mm.
Juu tulidanganywa, alijipiga kichwa na akafa.
Kwa wall.
Mimi nikasema Central si mbali na Nairobi. Mimi mahali nakaa ni dakika kidogo niingie Central. Na Central is a public, not a private. Kufika pale Karawa na nikodolea macho juu ako na bunduki. Ananiambia ati siwezi ingia. Nilimwambia bro, bila hiyo bunduki naweza kupiga hedi ingine. Hedi. Hata akiniangalia alikuwa ameuza uoga kona, we huyu anaweza niua, si tafadhali. Juu mimi naye siuzi wangu uoga. Kitu naogopa ni ujimoto peke yake. Lakini ujimoto unajua ikikuchoma utakuwa na vidonda. Risasi ni once na uko umeenda, si tu story mingi. So mimi nilisema there is nothing like hiyo uongo ambayo government inataka kutuwekea, uongo ambayo haifai. It is not good in this government. We are living in a government that's supposed to take care of people. Government that's supposed to know that this is our Kenya. Government that's supposed to know mtu mwenye ako chini na mwenye hapati kitu. Government ambayo inafaa ijue youth lazima wapewe kazi. Si government ambayo inatutumia goons Nairobi wakuja waibe na kuharibu vitu za Sakaja ametengeneza. It is totally bad and shameful.
Umetaja Ngunzi nikakumbuka Gaucho alikuwa anatajwa kwa hiyo shughuli ya kuharibu town.
Unajua Gaucho naye ni kama anakuwa mwendawazimu. Sijui anakunywanga pombe gani. Ningejua pombe Gaucho anakunywa, ningeambia huyo mama Pima simuuzie. Gaucho ile pombe anakunywa si ya Wakikuyu. Juu ya Wakikuyu nimekunywa miaka mingi na sijaiona, sijai kuwa mwendawazimu kama venye naona Gaucho. Gaucho tembea na goons. Anatembea mpaka na nini za chakula kwa mkono. Tap tap zile za shule za City Council. Ati sasa na amepea magoons wakuja watembee town. That's why hata tao mimi hata nashindwa gari. Sisi wenyewe tulikuwa maandamano ya kwanza nikiwa Central. Hakuna kitu ya mtu tuliguza mpaka tao. But hii ya pili tumeenda tao tukaanza tu nini maandamano vizuri. In few minutes ati gari zimechomwa. Gari yenyewe hata sijui ilitoka wapi by the way. Hata hapo mali zilichomwa I still wondering. Moshiri akiwa anatembea puta yake anaonyesha ati yo this one burn, this one burn. Moshiri ungetuambia mahali hizo gari zilikuwa. Because mimi naye sikuona hapo. Mimi sikuona. Kama ililetwa ichomwe waseme ni sisi, as we are innocent. Hatuna kitu ya kuharibu kitu ya mwananchi. Sisi tunakuja kuweka maandamano kwa ajili ya Mkenya, si kwa ajili ya mtu. And that's why I feel totally weird and I feel bad. Na it is a shame. Wakati wengine bado wako kwa kazi na mtu tayari amelala mochari. Na they know. Alafu karao wa Kenya, kwani ni njaa imewashinda ama nini? How can somebody give you 3K? U delete CCTV? 3000 a police officer mwenye ako kwa mshahara 3,000 udelete CCTV. Like seriously, which Kenya are we? Yaani polisi ako na njaa mpaka anapewa 3000 afanye au huh?
Lakini Mgothe ni mkubwa wake. Ni mkubwa wake anamforce.
Mkubwa wake ni Mwenyezi Mungu, hata angejua. Mkubwa wake ni Mwenyezi Mungu. Only God. Mtu asikuzie uoga because of stupidity. Sasa huyo kijana sasa tumetoka CB, tumetoka pale IPOA. Amefanyiwa interview na CNN, BBC, Al Jazeera, we were there, I was there. Hata nimetoka huko saa hii. It is a shame. Mpaka mzee mwenyewe amekuja karibu na mimi akaniambia, brother yangu, OCS kushikwa ile ni kipindi. Mzae mwenyewe mwenye kijana amekufa. Ni kipindi.
Mm.
Na ni kipindi re. OCS anashikwa in which hand? Kwa nini? Na yeye si hakuenda huko akakuja na mtu akitocha. Hizo vipindi naye wacha tu zipigwe, lakini tuko rada mbaya. You don't know what you are planning next. So wait for it. Ndio sasa inachemuka, haijachemuka bado.
Gotha Mgothe, uliweza kuwa na yule umesema ulikuwa na yule baba Ojwang. So aha.
Tumetoka kukua na yeye saa hii.
So umeweza kuongea vitu mob sana na yeye.
Tumeongea vitu mingi, tumeongea Kijaluo pia cause he's a Luo like me.
Aha.
Tumesikia maneno mingi imetoka kwa kinywa ya huyo mzae, which is totally shameful and is bad. Kama alifanyiwa kitu kama hiyo na ni the only son ambaye enyewe Mungu halali. Unajua mahali yako una huh?
Mgothe, unaona kama atapata justice kweli Kenya? Unaona kama atapata justice?
Ah, justice hakuna Kenya usidanganywe. Kenya ukiwekwa kwa Subaru kama mwezi kufa nao watu kwa barabara, usihesabu ati utakuwa uhai. Sikudanganyi. Usihesabu ati ukibebwa na karao ama umebebwa na DCI ati unapelekwa mahali. Hesabu maiti kwa hii Kenya yetu. Juu hakuna justice. Hakuna justice. Hakuna at all, hakuna. Alafu napata ati Kasonga anakaa kwa media naambia watu ati hao makarao wanafaa chukuliwa hatua. Uongo! Uongo kabisa. Ruto ni muongo kabisa. Uongo na kai.
Siwezi.
Bro, kwani wewe uogopi kubebwa na Subaru?
Ikuje, nilisema Subaru ikuje venye itakuja. Unaona venye simiti na inuanga ya 150. Hiyo gari tangu tufika hata kama Nairobi na letu ama ni wapi napelekwa. Better tukufe sisi wote. That's what I can say. Better I die with them inside that car. Kama wote nipiga risasi ya kuniua, tutakufia hapo. Mimi sio kuuziwa uoga. Mimi hii sura inakaa kuuziwa uoga. Hebu iangalie.
Gotha Mgothe, umeweza kupata zile mathreats?
Ha?
Umeweza kuthreateniwa?
Wakati nilikuwa na threateniwa ni ile maandamano ya kwanza ambao walikuwa wananipigia simu wananiambia, kijana, unajipenda ama hujipendi? Wachana na serikali. Nikamwambia bro, kama uko na roho kuja tu, si uko mbali. Kama hadi kwa nyumba nichukue. Wakalenga mpaka leo wajaini nipigia. So naongojea wapige tena. This round naambia niko mahali kujeni. They don't know who I am first of all.
Who are you?
They don't know. They will know. Watajua tu tukiwa wawili. Hiyo siku watanikujia ndio watajua mimi ni nani.
Anaenda Mgothe, mimi nakuonanga ukitetea Rigathi Gachagua sana.
Mtu nilisema hata mkiguza. Ha? Na nikasikia tu ameguzwa. Sasa ndio nitatoka na ubaya. Regeji Rigathi Gachagua. Yesu ni mudu wakwa. Mudu wakwa modo monene. Huyo sitakangi nisisikie hata. Ni venye tu sijapatana na Regeji na naomba siku moja tupatane na huyo mzee. Huyo mzee nampenda hata kama ni security. Hata kama ni risasi zinapigwa ngapi? Better nikae hiyo side mirror ni mizi ni kule, lakini siguze Regeji. Regeji, it is a true leader. It is a real man. Na hata namuombea tu sahi tulie. Asikuwe na nini mingi, aniachie kazi. Asikuwe na pupa mingi, nipee kazi hao watu. Mimi ni sosa au ni sosa kwangu na kula kula tu nikipita nayo. So usiuziwe uoga baba. I'm with you. Na Moriba sitoki.
Mgothe, kuna article niliona ikiwa imeandikwa ni wewe ulikuwa umesema hayo maneno. Hata babako hawezi kuzuia kuenda maandamano. Ni kweli?
Sasa unajua alizaliwa venye amenizaa. Sasa mbona anikomande na tayari kila mtu ako na ID. Babangu ako na ID, mimi niko na ID. Sasa si aniache tu nifanye shughuli yangu, yeye pia afanye shughuli. Ni penye tu alikufa, hiyo tunaweza sema pole, rest in peace. Lakini ule ako hata najua tu hawezi nizuia niambie toka au usitoke. This is my life. Nilizaliwa mara moja. Hata huyo mwenye unasikia na pora Kenya Kasongo. Hakuna mwenye anazikwa kwa kona saba. Kila mtu ni kona ngapi? Ine. Na unaoza hata uwekee sanduku ya 50 million, uvalishwe koti ya 40 billion. Mimi hata nivae mtumba ya 30 bob. Sisi wote tunaozea hapa. So mimi sionangi big deal about that. Tajiri maskini, hakuna mtu ambaye atakufa azikwe juu ya hewa. Ruto angekuwa amezikwa juu ya hewa sasa hivi. Hata hao former ma president sasa hizi wangekuwa nazikwa juu ya hewa juu ni wakubwa. Mbona watu wanachimbuliwa kwa shimo? So nothing, nothing, nothing.
Gotha Mgothe.
Aha.
Yeah, so tumeweza kuona by the way kuna empowerment za mayouth, za women zinafanyika kila mahali. Tumeweza kuona pale kwa mtandao kumekuwa na mixed reaction. Watu wanasema vitu mob sana, sijui wanatumia pesa ya serikali, sijui yani kuna mambo mob sana pale kwa mtandao ya.
Nimekuambia serikali tuko ni project ya mtu.
Na kaa leo Kindiki amechapa huko Nyamira, watu wameiba maunga, sijui kama umeona.
Project ya saa hii, hii Kenya ambayo tuko kwa saa hii. Mimi Kenya ambayo ilikuwa strong, ilikuwa serikali ya Kibaki na Uhuru Muigai Kenyatta. Juu mimi sijui mahali Kalenjin alitokea. Kalenjin wakati mmoja alikuwa kwa hii serikali, watu walikuwa wanafinywa mabengo hivi, zinafinywa mpaka unasikia nani Moi usikie. Mahali ako na rungu. Mwingine ndio amekuja anaitwa Kasongo. Chapati 1 million.
Kasongo ni nani bro?
Sasa huyu naye hata aongoji, ni uwekwe kwa gunia, uwekwe kwa Subaru, uwekwe City Mortuary, mahali kuna nuka huko. Mtoto wenyewe unaenda unatupa huko shwali. Na si eti ameiba, hajaua mtu, hajafanya kitu yote mbaya, kuandika tu maandishi. Na mimi nakumbuka ama politician wengine wanaitananga mpaka malaya. Umbwa. Babu Owino ametusi aje Uhuru Kenyatta? Si yeye mtusi mamake. Mbona hawa bebu wangu weko kwa Subaru? Na sisi tukikuwa tu kitu kidogo pap, Ruto anaona ni kama sisi ni criminal. Which is bad. It is a shameful. Saa hizo watoto wao wako huko majuu, kazi yetu ni kutuuliza sisi wa Kenya what is going on. Juu wanasoma abroad na sisi tunasoma Kenya. Wacha warudi watajua what is moving on. Tuko. Wacha wasome tuko majuu watuongoje, we will answer them what is moving on.
Tarehe 25th by the way.
Ni kubad, si 25th peke yake. Hii kitu imearrangiwa kuanzia next week, hata hawezi jua ni plan yetu ni gani. Ni ile tu tukapata advantage ya kushika huyo Gaucho na gunfu wake vizuri. Ha? My friend, wanaweza kimbia hiyo tao kawe ndio wazimu. Sikudanganyi. Cause those goons ndio wanakuja town, wanapora, wanagonga gonga watu for no resources.
Na zinaleta issue. Wanasema oh ni Gen Z.
Lakini Gotha Gaucho ameongea by the akasema Wajaluo nyinyi ndio wajinga.
As we not have hand of killing or Yeye ndio mjinga. Yeye Jaluo, yeye ndio mjinga. Kitu ya kwanza atafute bibi, ya pili ajue kulea bibi. Unajua wenye wanalea bibi ndio wanajua uchungu ya kitu wanapitia kwa hii dunia. Mtu ambaye hajui maisha ya kulea bibi hawezi piga mdomo pepepe. Unanisikiza? Huyo mwenyewe hata uko kwa government hauna gari. Kitu ya pili juu ya pikipiki. Na uko kwa government Gaucho. Kitu ya tatu kazi ni kuzurura ndetao. Umekosa form. Wewe unaongojea tu Sakaja atakuwa unapiga yako unapiga mdomo pepepe huku nje. My friend, siku moja itakuramba.
Lakini
Kaa na wananchi, wacha kukaa na serikali ambayo iko confused. Kaa na wananchi. These are the people who can tell you what next. But ukijifanya wenda, you will see fire.
sile Mgothe, ile siku president alimuita ghetto president, ile siku ya Mukuru.
Ghetto president yeye kwanza tani mimi ninge Gaucho, unajua kitu naweza sema dia kuna kitu imebaki ni kutembea uchi kama mwende wazimu tao. Ghetto president ya nani? Ya nani? Ghetto president ya nani? Mimi ndio ghetto president ambaye hata nikitaja sasa hii naweza sema it is me. Who is Gaucho surely? Who is Gaucho?
So saizi ni wewe ghetto president.
Mimi hata sitaki hizo jina ya ghetto president. Unaona venye Gaucho anakaa confused element. Hiyo siwezi dai. Mimi ni mtetezi wa wananchi.
Gotha, tumeweza kuona ya kwamba wanataka kuintroduce bill ya kuregulate social media.
Aha.
Social media.
Hii ni kumaanisha wanataka kutuzuia watu wasiongee, ama maoni yako ni gani kuhusu?
Nimekuwa mimi hata mzuie watu kuongea ama wasiongee, mdomo naye nilipewa, nakuja tu archives naongea. Si lazima iende kwa media. Au napanga lanes pa metro wale wako hapo, nitawapigia tu nduru hapo. Half term Ruto ende home. Haikuwa ni dakika ngapi hiyo?
Rudia tena.
Half term Ruto ende home. Simple.
Rudia tena.
Half term Ruto akanyage home.
One term.
Hakuna kitu ya one term.
Hata sisi Ukuyu tunasema one term.
Half term, half term.
One, hata si half term, one term.
One term imeisha.
Aishe na aende na aende kwa.
Ilisha, ilisha.
Oh, Mgothe.
So hiyo story ya sijui ma media hiyo ati wanataka ku reduce whatever and whatever, hiyo ni business ya mwanaume, wacha akulie.
Inasemekana wanataka kuweka mita kama ya maji. Vile mita ya maji inakuanga, ukimaliza limit yako ya siku tosha.
Unajua hata yeye pia ako na limit. Unajua yeye hajui kama tumempea limit. Limit inaweza isha hata kesho.
Yeah, kweli kweli.
Unajua huyu mwenye anakupanga ni sisi ndio tunampanga. Sasa yeye wacha, unajua ni yeye amejipanga yeye, lakini sisi tumejipanga kumli. Ukishatema Mkikuyu na akutoe kwa matope bwana, haujui mwenye haujui. That's why unaona pesa ikiletwa na gunia na Kindiki, anajua Mlima ndio kuna ID.
Mgothe,
Akienda Nyanza 200 200, Jaluo hana ID, ni kelele tu. So kitu anapiga hapo mdomo, anajua tu Jaluo kitu itamsaidia ni kubeba nini? Mawe na rungu. Hiyo tu. Nothing else. Lakini akikuja Mlima, anajua huku lazima wa sweet talk. Juu huku ndiye anajua hesabu za kura za kuibwa na kura za kupigwa ni wapi? Mlima. So si mjinga. Jaluo akikuja kuna 200, toka kwa line 200, huku akikuja bob 5 5.
Swali ya mwisho, unajua Kimani Ichung'wah?
Aende, aende, aende.
Oh, Kimani Ichung'wah kwa kifo ya Albert Ojwang, yeye alisema kifo ya mtu mmoja.
Hata hiyo jina ya Kimani Ichung'wah unaharibu jina wa Kikuyu. Huyo alifaa aitwe Odhiambo ama Okelo. Kimani Ichung'wah anakuanga mrembo wa State House. Hiyo ni mnajua. Alivalishwa bra, akapewa panti. Siku hizi ametulia tu State House. Ule ni bibi ya State House. So huyo sitaji kwa Wakikuyu.
So
Wakikuyu wenyewe ni wajanja kiakili.
alisema kifo ya mtu mmoja ifai kusumbua Kenya.
Alisema ifai kumsumbua, si Kenya, asitaje Kenya. Mwambie tu ifai kumsumbua, hata yeye amezaa. Si ndio? Ule mwenye amekufa ni 31 years, si ndio? Mtoto mdogo sana, si ndio? Wake si wako wakubwa. Haina shida, tuko Kenya. Hatuhami Kenya, tuko Kenya. Hata kuna mwenye aliongea hivyo dakika 2 hivi kijana yake akaaga. So wacha aongee, mdomo ni yake.
Tukimaliza bonga na President Ruto pale.
Mr. Zakayo, as we have right to demonstrate, we have right to do whatever we want to do, so long as we haven't killed anybody. We haven't destroyed anything of somebody. We haven't do anything shameful. Hakuna mtu tumetoa, tumekuja State House tukatoa nguo ama MP ambayo tumemtoa nje tukamtoa nguo. Hiyo ndio vitu shameful ambayo haifai kufanyika. Hakuna mtu tumepiga ama tumeumiza. Mr. William Samoei Ruto, if you can listen to me and my voice, I'm just talking like a man like you. Listen to me simply.
Sisi tuwache kama wananchi tufanye vitu tunafanya. Ikifika 2027 not far. Hata tumekuambia kula tu. Sasa hadi ukitaka kuongeza bill, soma bill ingine, no problem. Fungua tu bill ingine soma. Hata ukitaka kukata tax ya 1 million kwa kila mtu kata tu. Sisi hatuna shida. But tunaomba Mwenyezi Mungu aliye juu, kama unatusikiza maombi yetu na ya wananchi. 2027 is not far. Ingekuwa inaweza fika hata kesho, Mungu badilishe siku. Tunge appreciate. William Samoei Ruto, wewe kula. Tumekupea 1 year. Half year, 1 year. Maliza tu in peaceful. Na ukijaribu 2027 urudi kwa kiti, mimi nitatembea uchi Nairobi. Wala nitatembea uchi mpaka nini? Mpaka sita uchi ukirudi kwa kiti. In this hand that I know, mimi mwenyewe nakaa na Wajaluo, huko ndio homeland. Na vitu wanasema kwa ground. Wewe jiingize box uko na Wajaka. Mambo shava, tunakuongoza.
Lakini si walisema wanam backup.
Ha?
Wanam backup.
Wale wana backup ni wale wanakula na yeye. Sisi kama mimi nakula na yeye nini? Na hata siwezi kula na yeye. Kwa watu wote wako kwa gunia kuanzia nilikuwa maandamano mpaka sasa hivi.
Akiupatie kazi hutakubali.
Anipe kazi ya nini? Anipe kazi ya nini?
Pale State House.
Nimekuambia mimi wacha tu nikae tu na Riggy G wangu. Ni sawa? Riggy G hajasema nilale njaa. Riggy G nikipiga simu atatuma tu kitu nitakula. Na Wakenya pia nikipiga simu atatuma tu kitu na nitaku. Na X nikipiga simu atatuma kitu na nitaku.
Oh, Wakenya wanakusupport.
Twitter wakipiga simu ndio nitaku.
Lakini Mgothe tumeona ameweka IEBC ni watu wake wote ameweka pale.
Si nilikwambia yule sura ngumu mwenye nilikuwa nimeona amevaa machini ati ndio chema. Ule ni mwizi tu hata ukimuona hivi. Ule hata na macho tu ukimuona hivi ni mwizi. Na sisi tunaongoja. Hata aulize Tanzania tulihack account aje, hivyo ndio tunaenda kuhack hizi election. Si far. Not far.
Ah, sawa Mgothe, asante, unaweza pika ile intro yako, ambie uko gym.
Gotha mgothe kama kawa. Na ile kitu nilisema naogopa ni ujimoto peke yake. Juu ujimoto ikikuchoma, maizi itajaa kwa mwili juu utakuwa unakulwa. Lakini risasi ni mara moja na uko na usonge. Si ndio? Sasa mimi karao kuniuzia uoga, labda akiweka bunduki chini. Ndio tumenyane one on one. Sura ni ile tu. Sura mbaya. Unaona hii ni kuuziwa uoga tunanikujia na Subaru surely. Angalia sura. Najionea shida.